Kuna mtu alipita kwenye msikiti muda tayari dakika 15 zishazidi, na yeye sio kwao pale, kaadhini. Baada ya kuadhini watu wakasikia adhana, wakaja msikitini, wamepiga rakateni pamoja na muda unaenda, imamu hajaja, bwana tusalishe, akasali. Washafunga swala, imamu kaja, kauliza nani alomruhusu huyu kusalisha hapa? Kwanza adhana akasoma nani? Ndo huyu imamu wetu anosalisha. Kuanzia leo haadhini tena huyu. Kaondoka pale bubu. Unguja hii. Mwingine katoa hutuba ya Ijumaa mpaka karibu saa 7 kasoro imamu hayupo, ndo yuko kondeni, mpaka arudi kondeni, aje nyumbani aoge, avae za msikitini, watu wanamsubiri tu. Sasa yupo mtu na elimu yake, uwezo huo anao, wakaambia shehe, toa hutuba. Katoa hutuba nzuri tu. Mwenyewe kaja kauliza, huyu kapishwa na nani kutoa hutuba? Tuliona muda unaenda. Ala, hii itakuwa ndo hutuba yake ya mwisho, hahutubii tena. Siku ya pili kaenda kuangusha embe, kaanguka yeye, kaanguka muembe, kauguza kauguza, ndo safari nitolei. Sasa huwezi kujipa ujasiri kwenye maeneo ya watu, mitaa ina wenyewe.